Tunajipanga, tunajenga uwezo chama chetu cha mpira kwenye ngazi za wilaya, ngazi ya mkoa, tunajipanga, tunajenga. Unajua ukishatoka kurudi ni kazi zaidi. Kwa hiyo tunajipanga sasa. Tusubirini, tunakuja. Na hili tunaolifanya sasa, ma legends wakija, timu kubwa zikija, zinajenga morali kwa timu zetu hapa za Arusha kuona kwamba wana nafasi.
Bwana, najisikia raha sana kwa sababu nimekutana na watu ambao tumekutana miaka 10 na iliyopita. Kwa kwangu nasikia faraja sana yani. Kwa hiyo game kama hizi tunaomba kama vipi ziwe zinakuwepo ili ma legend pia tuweze kukutana na watu watuone, na ukizingatia saizi ni makocha pia, kwa hiyo watu wanatuona kwamba hawa ni makocha wajao na pia wanacheza mpira pia.
Huwa haipotei, huwa haipotei. Unajua hata leo tulipigwa simu na viongozi kwamba fanyeni hivi, lakini ndio hivyo. Simba Yanga huwa haipotei kwa sababu uwanjani umeona mwenyewe kwamba umeshuhudia kwamba uwanjani watu wanakuwa na tension rafu, si unajua kukamiana, lakini tukishamaliza inakuwa ni marafiki.
Nimekumbuka miaka yetu ile ambayo tulikuwa tukikutana na mabwana, yani bado ile yani tulifikiri ni ya kitoto, kumbe sio ya kitoto. Naona wenzetu kama hivyo walivyokuwa wamekuja wamejiandaa, na sisi tulijiandaa tukajua itakuwa tu mpira mwepesi, lakini mwenyewe umeona hapo tunapokutana nao ni kweli sawa sawa kama inavyokuwa na wao vijana wetu, yani game inakuwa vile vile. Umeona upinzani uliokuwepo hapo.